Makilomita maelfu na maelfu, lakini sijawahi kushuhudia katika maisha yangu ya miaka 23 mradi unasainiwa una viongozi wa dini wengi kiasi hiki. Haijawahi kutokea. Sifahamu kama ninyi mmeshawahi kushuhudia mradi wa namna hiyo. Kwa hiyo mradi huu una baraka ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka mzee wa upako leo yuko hapa. Mzee Gwajima yuko hapa, anajima kabisa mapepo yote. Mashehe wako hapa. Mpaka Kardinali Pengo amejikongoja yuko hapa. Ruwaichi yuko hapa. Nabii Mwingira yuko hapa. Dewji yuko. Kwa hiyo huu ni mradi wa pekee ndugu yangu, na tumshangilie sana Mungu kwa kutupa nguvu hizi za kuweza kuhudhuria. Haijawahi kutokea, na nina uhakika Mungu atatusikiliza. Haiwezekani hawa wote waje kuubariki huu mradi halafu hati ushindwe, halafu wanaoutekeleza ni kule Yesu alikimbilia. Kuokoa maisha yake. Kwa hiyo mradi huu utafanikiwa na mimi nina imani sana. Kwa hiyo niwatakie mafanikio mema Arab Contractors na wataalamu wetu katika kutekeleza mradi huu ambao ni muhimu sana. Lakini pia napenda nitoe wito kwa wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ya mto Rufiji, mahali mto unapita na sehemu ambako bwawa litajengwa, kuunga mkono mradi huu hususan kwa kutunza vyanzo vya maji, msikate au kuchoma miti kiholela ama kufanya shughuli za kilimo na ufugaji karibu na vyanzo vya maji.
Nchi hii kwenye mahusiano ya kimataifa huyu hakubariki. Mahusiano ya kimataifa lazima uende Ulaya. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Afrika Mashariki karibu miaka 2 nikiwa mwenyekiti wao. Juzi nimeacha uwenyekiti wa SADC nchi 16. Nilikuwa mwenyekiti wao Afrika Kusini, Namibia, wapi. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wao. Watakuchaguaje uwe mwenyekiti wakati huna mahusiano nayo? Lakini mtu anababwaja tu bila hata kujua historia. Katika kipindi cha miaka 5 tumefungua balozi 8. Hazijawahi kufunguliwa hivi katika miaka iliyopita. Tumefungua Israeli, tumefungua Algeria, tumefungua wapi? Utafungua balozi na wanakuja mabalozi wanapokea credentials bila kuwa na mahusiano nao. Mumeona mabalozi wa kutoka nchi mbalimbali, na juzi nimemaliza kupokea credentials za balozi wa Marekani. Mtu anasema mahusiano. Mahusiano sio kwenda Ulaya. Mimi nataka niwe na mahusiano ya kutosha na Watanzania walionipigia kura, kwa sababu hawa ndio walioniweka madarakani na nina deni kubwa kwao, na deni kubwa ni la kuwafanyia kazi. Hata sasa hivi nina mkutano wa Umoja wa Mataifa, siendi. Nitatuma balozi wetu aliyeko kule Marekani ataniwakilisha. Ndiyo sababu ya kuwa na mabalozi. Unakuwa na mabalozi wanaokuwakilisha nchi yako kila mahali, halafu pakitokea jambo lazima uende wewe. Maana yake nini? Balozi wa nini? Nataka niwaeleze ukweli. Tuna jukumu kubwa la kujenga nchi yetu kwanza.
Tusipoijenga hii nchi, ndugu zangu, mtakuwa kama watumwa. Watu wanatamani kila kitu, wanatamani madini yenu, wanatamani wanyama wenu. Nchi hii eneo la wanyama ni asilimia 34 ya eneo lote la nchi. Watu wangetamani hata wasombe wanyama wapeleke huko.